Rasmi ya upinzani bungeni pamoja na katibu mkuu wa chama chetu Daktari Vincent Mashinji. Kwenye msiba huu kwa kweli Mheshimiwa Mbowe alikuwa aje, na mpaka kufika jana saa 6 usiku akanipigia na akanipa sababu ambayo ningeendelea kumng'ang'aniza. Nikamwambia mwenyekiti, niking'ang'aniza kwa sababu hii nitakuwa mbinafsi, nitakuwa mbinafsi. Alijua sijamuelewa. Asubuhi saa 12 akanipigia tena akaniambia, najua Golugwa hujanielewa, lakini hii ndio sababu sitaweza kufika Karatu kumzika rafiki yangu mwanamageuzi mwenzangu ambaye nilizunguka naye Karatu kwa helikopta nchi hii kwenye operation mbalimbali kutafuta ukombozi wa taifa hili. Ninaomba fikisha salamu kwa family na wakazi wa Karatu kwa msiba huu. Hivyo ninaomba mpokee salamu hizi na pole hizi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa niaba ya chama nchi nzima, lakini pia kwa niaba ya chama ninachokiongoza kwenye kanda hii na mkoa huu. Baba mchungaji, niyarudie maneno haya kwa kifupi tu kwa msisitizo ambayo umetuasa sisi viongozi wa umma. Ukasema wako viongozi waongo, wenye kiburi, wasio wanyenyekevu, ukasema acheni hivyo, mwangalieni Mungu. Ni kweli baba, wapo. Tena sio hao tu, wako wengine wanaudhi, wanakera, kuna saa wanatufanya hatusikii raha tu na hatuelewi kwa nini hatusikii raha. Na hao pia madhabahu iwakemee, tena isikemee kwa kuacha, iseme watubu, waache njia zao mbaya, maana Yesu karibia anarudi. Na maneno ya Mungu kwenye sala moja hapa tukasema, e Mungu utujalie kuzihesabu, utufundishe kuzihesabu siku zetu, utupatie moyo wa hekima. Makusanyiko haya, maneno haya ni makubwa sana. Mfalme Daudi anaomba ajue namna ya kuhesabu siku zake. Nitaishi miaka 56 kama ya mzee wetu, nitaishi miaka 60. Alafu mwisho anaomba moyo wa hekima kwamba Mungu nisaidie hiyo miaka nitakayohesabu kuishi, nijue namna ya kuishi na wenzangu, nijue namna ya kuishi na watu ninaowaongoza. Mimi ni kiongozi wa umma, kwa hiyo maneno haya ninayanyoosha kwa viongozi wenzangu wa umma kwamba Mungu atupe hekima. Na wakati mwingine, baba mchungaji, mtakubaliana na mimi, hekima hauombewi. Hata ukipiga kelele niombeeni, niombeeni, hekima hauombewi. Hekima unajiombea. Biblia inasema hivi, huko kwenu mtu akikosa hekima na aombe kwa Mungu atampa hekima. Kwa hivyo Mungu atusaidie sisi viongozi tuombe hekima. Mungu atupe hekima, tujue maneno gani ya kuyasema mbele za watu, maneno gani ya kuyazungumza na matendo gani, ili watu wetu wafurahi, wasiwe na maumivu, wasikereke na aina zetu za kiuongozi. Umesema neno kubwa ambalo ninatamani Mungu atusaidie maisha yetu tutakapolala siku moja kwenye jeneza kama hili, wosia wetu usemwe kwa uzuri, taarifa zetu, historia yetu isemwe kwa uzuri na iwe ya baraka kwa watu wote. Ninawashukuru viongozi wenzangu wote mliofika. Pole halmashauri, Mheshimiwa Mnyenye umefiwa, mkurugenzi umefiwa, Mheshimiwa mbunge Wile Kambala umefiwa, mbunge mstaafu Mheshimiwa Natse umefiwa, wote Mama Debora, watoto tumefiwa, wote wakazi wa kata ya Baraikatu tumefiwa. Lakini hebu tufarijike kwa maneno haya kwamba Roho Mtakatifu na akatupe faraja ya kweli. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana.